Mnanitia aibu. Siku moja nilikuwa na mtu tumeshikana mikono, akaja mwingine watatu. Sheikh Uthman, kaifa halaka? Mashanuka ma asabaka kama amraka. Si jambo, mzima na wewe. Ambia mbona hutaki kuongea Kiarabu? Nikamwambia tuko watatu. Huyu mwenzangu akipati mtume kakataza na wewe ni shekhe. Asema wewe kweli bwana, kweli. Lakini nilikuwa naongea Kiarabu tu, hatumsemi, hatuna ubaya. Nikamwambia umevunja dini. Kwa hiyo mkiwa watatu msinong'one. Pale ofisini kwangu wanakuja wateja wangu wagonjwa, mfano wa Somali, mfano wanakujaga kabila mbalimbali, wa Komoro. Sasa unakuta wameingia labda mtu na dada yake. Sasa wakifika pale, shekhe, kuna tatizo hili, kuna tatizo hili. Aya, sawa, ili tatizo inshallah mtatibika, mtasaidika. Tuanze? Aya, ngoja tushauriane. Wanaanza, wewe ongeeni Kiswahili, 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 Kiswahili. Kama mnabadilisha lugha nje, kanong'oneni afu muje. Hii dini ndio inavyotaka. Hata kama mnataka kunipa pesa, ongea Kiswahili. Umeona adabu za Kiislamu? Alafu hapo hapo ikasema adabu ya Kiislamu, fala tajlis baina ithnaini illa biidhnihim. Aisee, hili muhimu na watu wa dini ili wanashindwa. Shekhe, usikae kwa watu wawili ukiwakuta wana mazungumzo mpaka ruhusa yao. Ukiona watu ni wawili, pita mbali, hata usiwasalimie, waache na yao. Lakini unakuta watu hata hapa msikitini ndo dini ipo hivyo, unakuta tunazungumza, alafu unamkuta mtu mmoja, Sheikh Othman njoo kidogo tunong'one. Unakuta kaniita kule pembeni, alafu mwingine kai, Sheikh salamu alaikum, vipi hali? Unamharibia huyu, unajuaje tunakopana? Uislamu umekataza. Sema Sheikh, naweza nikaja? Subiri baba. Haya. Na haina haja uombe, weka pembeni, alafu mwambie Sheikh, nimekusubiri muda mrefu na haraka, lakini mlikuwa mna mazungumzo. Mwache mtu aseme mpaka akinai aeleze yake, tuna mengi. Lakini unamkuta mtu anaanza kuongea na shekhe, bwana shekhe, mwingine akaja, mwache aongee kwanza, mwache aongee. Si kwamba anakupendelea, kashakereka huyu jamaa vipi? Alafu unachoongea hakina maana, salamu tu. E bwana za siku che, bwana nimekufuatilia juzi nimecheka wewe. Huyu mwenzio maskini ataka kukopa aondoke zake, unamvurugia. Hii dini imefanya.